Naongea na watu hapa.
Amen.
Nataka uelewe hili.
Yes.
Watu wa Monduli wengi wanasumbuliwa na madini. Na mimi sijaja kuhubiri habari ya dini.
Kweli.
Toka nimeanza kuhubiri mikutano na mhubiri Yesu Kristo aliyenituma.
Amen.
Sababu najua hata ukiishika hii dini yangu ya upendo Tanzania haikusaidii kitu. Mwambie dini yangu ndio inajulikana mbinguni, wala haina nafasi. Mwenye nafasi mbinguni ni yule aliyetubu dhambi na kuiamini Injili, huwa na nafasi mbinguni.
Yes. Yes. Amen.
Yesu alisulubishwa na watu wa nini?
Wa dini.
Wa dini. Wakaenda viongozi wa dini wakasema, hatuoni sababu ya kumwacha mtu huyu aendelee kuishi kwa sababu anapotosha la wazee wa dini.
Watu. Baraza la wazee wa dini.
Na Biblia inasema wakakaa wakafanya shauri namna gani ya kumkamata Yesu, namna gani ya kumhukumu Yesu, namna gani ya kumuua Yesu.
Kweli.
Katikati ya watu tunaoishi nao wasaliti wako, katikati ya watu unaowaamini wasaliti wako, na wale wanaoaminiwa wengi ndio wanakuaga wasaliti.
Amen. Kabisa kabisa.
Nasema nakemea roho ya usaliti katikati yetu.
Kwa jina la Yesu.
Sema nakemea roho ya usaliti katikati yetu.
Nakemea roho ya usaliti katikati. Amen.
Kusalitiwa hujaanza wewe, alianza Yesu kusalitiwa.
Amen.
Kukanwa hujaanza wewe, alianza Yesu kukanwa.
Amen.
Jamaa mmoja anaitwa Petro, Biblia inasema Yesu akamwambia Petro, kabla jogoo hajawika utanikana mara ngapi?
Mara mbili.
Mara tatu. Haleluya. Yesu akamwambia Petro, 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 lakini nitakuombea ili utakaponikana ukumbuke kutubu.
Amen. Amen. Yes.
So hayo maisha ya kukanwa, ya kusalitiwa hayajaanza kwako, yalianza kwa mwanaume anayeitwa Yesu Kristo.
Amen.
Lakini huyu mwanaume alishinda kwa sababu alikuwa na msimamo.
Amen. Amen.
Hakuogopa waliomkana, hakuogopa waliomsaliti, alijua kusudi la Mungu linakwenda kutimia.
Hallelujah. Hallelujah. Amen.
Na ndio maana Biblia inasema yule atakayemwamini Yesu Kristo aliyegongelewa pale msalabani, tayari na yeye anapata kuokolewa.
Amen. Ndio. Ndio.
Mtu anapokuwa kwenye hatari, aidha hatari ya mauti au hatari ya kifo au hatari ya kugongwa na nyoka au hatari ya ajali, anapokumbuka na kusema Yesu niokoe, hapo hapo wokovu unatokea.
Amen. Yes. Amen.
Shida kama wako kwenye shule, kimbia mama hapa moja. Karibu mama, Yesu amefanya nini?
Na ile siku tulipokutana pale, ilikuwa huu mkono siwezi kufanya chochote kwa hapa.
Ndio. Ulikuwa huwezi kufanya chochote.
Uliponisalimia
Nilipokusalimia tu
mkono wangu ikaanza kufanya kazi, na alikuwa anataka niende Arusha.
mkono ukaanza kufanya kazi hapo hapo nilipomsalimia. Mpigie Yesu makofi mengi. Pigie tena Yesu makofi mengi. Mkono ulikuwa una shida, lakini baada tu nimemsalimia mkono ukafunguka hapo hapo. Yesu akusaidie ufunguke mazima katika jina la Yesu.
Amen, amen, amen.
Na kingine namshukuru ule mtoto uliomwombea hapa ambaye anaitwa Inoti, leo hajafanikiwa kuja. Alichukuliwa, yani sijui nisemeje, alichukuliwa jumla kuanzia kila kitu,
Akalipiwa kila kitu.
ndivyo alivyo, yuko Kihesa.
Singempigia Yesu makofi jamani.
Sasa
Alikuja mama akasema, jamani, na mtoto hapa sina ada, sina chochote cha kumpeleka, lakini namwamini Mungu.
Yes.
Hebu sema namwamini Mungu.
Amen. Namwamini Mungu.
Nimekuja kwenye madhabahu yake, atasikia maombi.
Amen. Amen.
Mtoto akachukuliwa moja, akalipiwa kila kitu.
Kwa moja.
Pokea na wewe upako huo wa kujibiwa maombi yako katika jina la Yesu Kristo.
Hallelujah. Hey.
Maliza mama.
nashukuru sana kwa maombi yenu.
Amen. Amen.
Amen.
Na kitu ninachokuomba mchungaji, naomba ukanyage Ngarash kwa vyovyote vile, kwetu anaanza kuokoka wote.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Pigie Yesu makofi. Hebu sema Ngarashi tutaenda.
Ngarashi tutaenda.
Sema kwa sauti tena, Ngarashi tutaenda.
Ngarashi tutaenda.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Tutaenda kwa uwezo wa Mungu.
Tutaenda kwa uwezo wa Mungu.
Amen. Karibu mama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Mimi nilikuwa nimeumia mguu kipindi fulani,
Mama alikuja ameumia mguu, akawa anakuja na magongo.
nilikuwa natembea na magongo. Nilipofika hapa uliniombea na mguu wangu ulipona.
Mguu kapona.
Yes.
Nikaja mpaka sasa hivi mguu wangu unaendelea kupona.
Mpaka sasa hivi umepona kabisa. Hebu mpigie Bwana makofi mengi.
Amen.
Tunaachilia upako wa kuwa mzima katika jina la Yesu Kristo.
Hallelujah. Hallelujah.
Pigie Yesu makofi mengi kwa ajili yake.
Hallelujah. Amen.
Asante, Mungu akubariki.
Amen.
Amen.
Watu waliniuliza Nilienda nyumbani ukaniambia umeombewa na nani? Nikawaambia nimeombewa na Abedinego ambaye ni mchungaji yuko hapo jirani kwetu, nyumbani kwao hapo huwa anakuja.
Amen.
Kuna wengine wakasema sisi tutafanyaje ili tumpate huyo mchungaji?
Amen. Ndio.
Nikamwambia ngoja nitafanya mawasiliano na yeye.
Amen.
Kwa hiyo Mungu abarikiwe na kushukuru.
Pigie Bwana makofi mengi. Na wao waambie waje wapokee uponyaji na miujiza yao katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Pigie makofi mengi.
Hallelujah.
Huyu ni balozi wetu wa mtaa huu.
Amen.
Hebu mpigie makofi mengi.
Hallelujah.
Huyu ndio balozi wa mtaa huu. Huu mtaa ulikuwa unaitwa mtaa wa Kongo.
Yes. DRC.
DR. Ulikuwa unaitwa DRC, na balozi amekuwa anapata shida sana kwa ajili ya mtaa huu.
Congo. Sana, sana.
Kila siku kesi, kila siku majanga. Tukamwambia balozi sasa, katika ulimwengu wa roho tunafuta DRC Kongo, tunasema hapa kutaitwa mtaa wa Roho Mtakatifu.
Yes. Wa Roho Mtakatifu.
Kwa hiyo popote unapoenda wakikuuliza umetoka wapi, sema nimetoka mtaa wa Roho Mtakatifu, na balozi wako unamjua mwenyewe.
Amen. Hallelujah. Amen. Wa Roho Mtakatifu.
Kwa hiyo sio tena balozi wa DRC.
Amen.
DRC ni kule, hapa sio DRC. Hapa ni mtaa wa Roho Mtakatifu.
Amen.
Kwa Yesu makofi mengi.
Amen.
Mama karibu, nini kimetokea?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu.
Amen.
Ndio.
Ile wiki iliyopita ilikuwa ni semina ya kufungua milango.
Yes.
Ya kufungua milango.
Namshukuru Mungu amenifungulia milango.
Mungu amefungua mlango.
Nimepata kazi.
We, hebu pigie Bwana makofi. Hebu sema Yesu anajibu maombi.
Yesu anajibu maombi.
Sema tena Yesu anajibu maombi.
Yesu anajibu maombi.
Nilisema wale wenye imani watapokea kwa jina la Yesu.
Amen.
Nilisema wale ambao hawana kazi watapata kazi.
Amina.
Wale ambao hawana ndoa watapata ndoa.
Amen.
Wale ambao wanasumbuliwa na nguvu za giza zitawaacha. Na wepokea upako huo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Amina. Amina.
Majibu yenu yanakuja.
Hallelujah.
Alikuwa hana kazi. Nikasema Bwana, haiwezekani mtoto wako hata sadaka akose, apokee kazi aje atoe sadaka kanisani.
Yes.
Nimepata kazi na nimeongezewa mshahara.
Hallelujah. Hallelujah.
Baada ya semina ya kufunguliwa nini?
Milango.
Tumesema milango yako lazima ifunguke.
Amen.
Yeyote aliyefunga hatakuwa na mamlaka tena. Yeyote aliyefunga baraka zako ataziachia.
Amina. Amen.
Nimeongezewa mshahara na nilipokuwa nachukua hapa fomu
Chukua fomu ile ya ujenzi.
ile ya ujenzi, nilikuwa namwambia Mungu, Mungu nachukua hii fomu lakini najua wewe ni tajiri mno na utanipa kazi.
Wewe ni tajiri mno na utampa kazi.
Yes.
Nilichukua fomu kwa ujasiri.
Amen.
Akachukua fomu kwa ujasiri.
Kwa hiyo namshukuru Mungu sana, amenifungulia milango ya kazi, na nilivyomwomba nikamwambia Mungu najua nitakutolea zaidi na zaidi.
Pigia Bwana makofi.
Amen.
Shukuru sana Mungu.
Jamani, pigie Yesu makofi.
Amen.
Pigie Yesu makofi mengi. Na wewe pokea kazi katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Pokea kazi katika jina la Yesu.
Yesu, asante Yesu.
Pokea biashara yako. Pokea kufanikiwa.
Asante Yesu.
Pokea fedha zako.
Hallelujah.
Pokea ndoa yako.
Amen. Amen.
Pokea ajira yako. Pokea kuinuliwa.
Amen.
Pokea kufunguliwa milango yako kwa jina la Yesu Kristo.
Amina. Amen. Amen. Asante Yesu.
Hebu sema Yesu anaweza yote.
Yesu anaweza yote.
Sema tena Yesu anaweza yote.
Yesu anaweza yote.
Lazima upate fedha ili unapokuja nyumbani mwa Bwana uje ukifua mbele.
Yes. Amen.
Wenzako wanatoa na wewe unatoa, maana umebarikiwa. Na mchungaji mwema ni yule anayewajali kondoo wake, anayewaombea wapate chakula kwanza, ndio walete chakula nyumbani kwa mchungaji.
Amen. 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 Amen.
Pigie Bwana makofi mengi.
Amina.
Kuna watu mpo hapa mtabarikiwa sana.
Hallelujah.
Kuna watu mpo hapa mtainuliwa sana.
Amen.
Kuna watu mpo hapa historia zenu zitabadilika.
Amen. Amina.
Hali yenu ya ugumu wa maisha itaondoka, maana Bwana atasababisha furaha na tabasamu ndani yenu.
Yes. Amina. Amen. Amen.
Pigie Yesu makofi mengi.
Amen. Amina.
Karibu mama, nini kimetokea kwako?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi namshukuru Mungu
Amen.
Ndio.
kupitia ile somo ambayo mtumishi ametufundisha kwamba milango yako inafunguliwa.
Milango inafunguliwa.
Akasema pokea milango ya kazi, akasema pokea milango yako, biashara yako ifunguliwe.
Pokea milango ya kazi. Biashara yako ifunguliwe.
Wakati anapoongea mimi nikamwambia Mungu, sina mtaji wa kufungua biashara, hata nikamwambia hata unipe kazi ya watu nikafanye.
Sina mtaji wa biashara. Hata unipe kazi. Ndio. Nikafanya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Usiku Mungu akaniambia, nilitaka nitembeze ile Fomu ya ujenzi.
Ndio.
Sauti ikaniambia wewe mwenyewe unaweza ukalipia hiyo idadi zote kuanzia mstari wa kwanza hadi 50.
Mpaka mwisho.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baada ya hapo nikamwambia Mungu ni sawa. Mungu akaniambia usitembeze hiyo fomu, una uwezo wa kujaza.
Una uwezo wa kujaza.
Haleluya.
Amen.
Baada ya hapo nikaitwa na mama mmoja Mwira huko juu, akaniambia Mama Marieta, njoo unisaidie, nimezidiwa na kazi.
Kazi zimemzidi.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu akafungua mlango, nikaenda Jumatatu hiyo hiyo kwa sababu Mungu ameniambia hiyo fomu unaweza ukajaza mwenyewe.
Mungu akafungua mlango.
Haleluya.
Amen.
Nikasema kumbe milango imefunguka.
Milango imefunguka.
Hallelujah.
Jumapili nikatoa hapa nikasema mchungaji, sawa, nina huduma ya uinjilisti lakini kuna kazi, milango imefunguka.
Milango imefunguka.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Nilipoenda kule sasa, siku hiyo nilipoenda watu walinishangaa wakasema, nasikia wewe ni mama mchungaji unasoma.
Aha.
Nikasema Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Mama yule akaniambia kabla ya yote hatujakaa, akaniambia Mama Marieta, nataka ukatunze hela yangu. Haleluya.
Hebu pige Bwana makofi mengi.
Yesu asifiwe. Kumbe Mungu
Hallelujah.
Nataka
amenipeleka kule, heshima imeonekana tena.
heshima yake imerudi hapa.
Haleluya.
Amen.
Nina ushuhuda nzuri kwenye hiyo biashara. Wakati naombaka hapa asubuhi namwambia Mungu, bariki biashara ya baba yule, mama yule, kaka yule.
Yes.
Kumbe Mungu amenitumia tena kule.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Yule mama akasema maziwa yangu yalikuwa hayatoki, friji imejaa.
Friji imejaa.
Siku hiyo hiyo nilipoingia nimepokea hela nyingi.
Ulipoingia hela zikaanza kuonekana.
Amen.
Pokea upako wa kushika hela nyingi kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Lakini hakujua kwamba Mungu alinitumia, akasema tumekaa na maziwa, lakini leo nimeona mkono wa Mungu. Kesho yake hivyo hivyo. Mimi nikifika naingia saa 7, nikiingia ni kama naingia na wateja. Bwana Yesu asifiwe. Na heshima juu.
Amen. Amen.
Wakasema mama wewe ni wa wapi? Nikasema unasali wapi? Nikasema mimi nasali kule kanisa la Upendo PAG pale kule mtaa wa Sabasaba. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimeingia na heshima ya Yesu kwenye biashara ya watu, lakini nimemwambia Mungu sasa ile fomu yangu ninajaza na ninaleta mahali hapa, sitaki kutembea tena maana sina muda.
Amen. Amen.
Mungu amenipa unaweza. Kwa kupitia mchungaji, Mungu amefungua milango yangu yote.
Hapo unaweza.
Sasa hivi natembea nina amani kwa sababu sihangaiki sasa.
Amina. Amen.
Kama ni fungu la kumi nitatoa, kama ni hiyo fomu nitatoa, na nawiri mbele ya Yesu wakati Yesu amenipa heshima, amenipa na neema ya watu.
Amen. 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 Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa hivi Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. Amen.
Sasa hivi ninapokea hela za watu, lakini najua siku Mungu akiniinua tena nitakuwa mhubiri kubwa.
Yes. Hey.
Hakuna. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa.
Hallelujah.
Pigia Yesu makofi mengi.
Hallelujah. Hallelujah.
Pigia tena Yesu makofi mengi. Haleluya. Mama huyu na yeye alikuwa anasumbuka hana kazi.
Amen.
Nikamwambia milango yako itafunguka.
Amen.